Wakati mwingine usiwe binafsi kujiona wewe, lakini kuna watu wanaokuzunguka ambao wanakutegemea sana. Wengine ni zaidi ya watoto wako ulio nao. Una watoto wengine ambao hukuwazaa wewe, lakini wewe wanakuona ni zaidi ya baba yao, ni zaidi ya mama yao, ni zaidi ya bosi wao, ni zaidi ya mlezi wao. Yaani kuna watu wanaokuzunguka ni wengi mno. Kwa hiyo tunapofundisha mafundisho haya, tunaomba utuelewe. Tunakutamani uendelee kuishi katika ulimwengu huu ili tuendelee kufaidi uwepo wako, maana uwepo wako ni wa maana sana kwetu kuliko vitu vingine vyote. Wacha viendelee kuharibika na kupotea, lakini tuendelee kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Unanielewa mwana wa Mungu? Uwepo wako ni wa muhimu sana. Ndio maana slogani yetu ya juzi ni kwamba wewe ni mtu muhimu sana. Wewe ni wa thamani kuliko kitu kingine chote. Sasa baba akafa kisa tu wamemwambia mtoto amegongwa, bila kutuliza moyo kwamba amegongwa. Kwa hiyo amegongwa na nini? Anaendeleaje? Na unajua kama nilivyosema, ukipenda kitu moyo wako wote unakuwa ndani ya hicho kitu. Na ndio maana lengo la mafundisho haya ni kuchomoa moyo wako kwenye vitu. Lengo la semina hii ni kuchomoa moyo wako, usiuweke kwenye kitu chochote. Moyo wako, Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, maana yake ni ngumu kugawa kuweka kwenye vitu, maana wote ameuchukua. Sasa shida, unampenda Mungu nusu nusu, halafu vingine navyo umeviwekea moyo wako mle ndani. Yaani mafundisho yangu haya natamani uchomoe moyo kwenye vitu, umoyo ubaki nao na Mungu wako. Hivyo vitu ni vya kukusaidia sawa, lakini usifike mahali ukaweka moyo kwenye vitu. Baba mmoja aliwahi kupiga mke wake nusu auwe, kisa chupa ya chai. Anasema hii chupa nilitoka nayo Ulaya, halafu wewe unaenda kunivunjia chupa yangu hivi hivi. Yaani moyo wake ulikuwa unaishi kwenye chupa kuliko kuishi ndani ya mke, ndani ya, yaani moyo unaishi kwenye chupa. Kwa hiyo hata wakishika, shika vizuri hiyo, shika vizuri hiyo. Imetoka mbali, nilitoka Ulaya hiyo. Kwani vingine tunavyotumia hapa si vilitoka Ulaya? Yaani kisa wewe kuja navyo ndio kimekuwa cha tofauti. Si vyote vinashuka hapo nani hapo, wanavipakua vinaletwa humu madukani. Wewe usomi hapo kimeandikwa made in China. Kwani China ni Mbagala? Wewe unaona watu wana vitu vimeandikwa made in England. Sasa unafikiri England ni Segerea? Vingi vimetoka Ulaya. Hele nilitoka nayo Ulaya. Shika vizuri hiyo chupa. Shika vizuri hiki kitu nimetoka nacho. Yaani unaweka moyo kwenye vitu. Yaani yuko tayari apige mke auwe, chupa yake iwe salama. Sasa unajiuliza, hivi thamani ya mke na chupa kipi cha maana? Ya wengine wamefukuza mpaka watoto. Sitaki nikuona nyumbani. Kisa kamvunjia chupa yake, kisa kavunja sijui, kisa kagonga gari yake, kisa sijui kitu gani kimefanyaje, kisa anasema sitaki nikuone. Yaani anaona thamani ya mtoto ni ndogo kuliko vitu. Unao ni uzezeta eti. Yaani natamani mafundisho haya yachomoe moyo wako kwenye vitu. Moyo wako ubaki nao, mwili wako ubaki nao. Maisha yako ni muhimu sana. Hivyo vitu wewe ndio uliyevitafuta, hivyo vitu havijakutafuta wewe. Wewe uliyevitafuta una uwezo wa kutafuta vingine, lakini wewe tutakupata wapi? Hivi ukiondoka wewe tutakupata pataje? Maana gari likiumia yako showroom yako mengi yanatafuta watu. Chupa ikivunjika madukani zinataka kutoka. Sahani ikivunjika madukani zimejaa. Vitu mbalimbali viko vingi huko vinatafuta watu. Lakini wewe tukakununue wapi? Hebu muulize jirani yako, tupate wapi sampo kama ya kwako? Tupate wapi? Hebu tuonyeshe duka ambalo lina sampo kama ya kwako. Yaani wewe ni unique. Yaani ni kifaa ambacho kilipotoka duniani hamkutoka wengi. Ni wewe peke yako. Wewe ndio uko tofauti, ni unique, ni bidhaa adimu.
Mwanangu, umeshindwa yaliyokupeleka ukapalamia mapenzi eh? Yaani ungejua jinsi ambavyo nakugharamikia kutoa pesa nyingi ili upate elimu bora mwanangu, usingefanya hivyo. Kwa nini lakini umefanya hivyo Hans? Kwa nini?
Mama,
Unionee huruma hata mimi mamako.
naomba samahani mama. Nimekosa mama yangu, sitorudia tena. Mama, naomba uende kaniombee ruhusa niweze kufanya mtihani wangu kumaliza kidato cha sita. Tafadhali, nahitaji elimu. Nisamee mama.
Yaani umefanya hivyo makusudi ili nikawapigie magoti hao eh?
Hapana mama.
Kwa nini lakini?
Najutia kosa langu.
Hivi ni nini hasa?
Huyo msichana nilimpenda mama. Lakini kwa hili nakuhakikishia mama, sitorudia tena.
Hebu niahidi kama hutaweza kurudia tena. Niahidi?
Nakuahidi mama, mwanzo na mwisho,